Nadhani tunatakiwa sisi ambao wenzetu hawa ambao mmepewa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika wizara mbalimbali, mnatakiwa mtumie muda mwingi kujifunza namna ambavyo Mheshimiwa Rais anataka nchi iende. Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwenye TARURA kwamba anataka kila eneo lipate kwa usawa. Nadhani sisi wabunge ni mashahidi kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Rais alipoingia tu alitupatia milioni 500 kila jimbo, akimaanisha kwamba hii nchi ni moja, watu wote wapate maendeleo kwa usawa. Kwenye hela maarufu za Mama Samia ambazo tulikopa, mama ametupatia kwa usawa. Kila jimbo linajenga madarasa, watu wanaona. Kwa tunatakiwa sasa na maeneo mengine mfahamu nia ya Mheshimiwa Rais kupitia mifano hii. Kwenye sekta ya umeme, sote tunaona nchi nzima vijiji vyote vinawekewa umeme. Mama anataka nchi iende kwa usawa. Sasa ipo shida moja hasa kwenye eneo la miundombinu ya mabarabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi hii kuna maeneo ambayo yanabandua lami, yanaweka mpya, na kuna maeneo ambayo hayana hata milimita moja ya lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Sumve ambalo mimi ninatoka, ambalo nadhani wote hapa tukipitishana kwenye historia ya nchi yetu, jimbo la Sumve liko kwenye wilaya ya Kwimba. Wilaya ya Kwimba ni moja ya wilaya ambazo zimeachwa na ni wilaya ambazo zilianzishwa kabla hata hatujapata uhuru. Katika mkoa wa Nyanza Province kulikuwa kuna wilaya ya Mwanza, kulikuwa kuna wilaya ya Kwimba, kulikuwa kuna wilaya ya Maswa, kulikuwa kuna wilaya ya Musoma, wilaya ya Shinyanga, wilaya ya Kahama na wilaya ya Bukoba. Baada ya Nyanza Province kutoka ukaja mkoa wa Mwanza, wilaya nne za kwanza Kwimba imo, Kwimba, Mwanza, Geita na Ukerewe. Lakini baada ya Geita kutoka, wilaya ya Kwimba bado ipo na jimbo lake la Sumve. Imezaa wilaya ya Misungwi, wilaya ya Misungwi ina lami. Imezaa wilaya ya Magu, makao makuu ya Magu na mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ameunganishwa na lami. Tukazaa mjukuu Busega ameunganishwa na lami. Sasa sisi Kwimba tuna shida gani? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba sana, naiomba sana serikali ya CCM igawe maendeleo kwa usawa, hasa kwenye sekta ya barabara. Haiwezekani kila siku tangu Rais Mkapa alisimama akatuahidi watu wa Kwimba na sisi tutapata lami, haikufanikiwa. Akaja Rais Kikwete akatuahidi, haikufanikiwa. Akaja hayati Magufuli akatuahidi, haikufanikiwa. Sasa sisi hapa sasa hivi tuna amani. Rais Samia ameonyesha dhahiri anataka nchi iende kwa usawa. Sasa nimepitia hii bajeti, bado mnaonekana hamko serious kwenye jambo la barabara kwenye baadhi ya maeneo, hasa jimbo nalotoka mimi la Sumve. Jimbo la Sumve tumekuwa tukiimba wimbo wetu hapa kuanzia bajeti iliyopita, tunataka walau basi kwenye bajeti na sisi mtuone, mtujengee barabara yetu ya kimkakati na ya muhimu inayoanzia Magu inapita Bukwimba inaenda Ngudu mpaka Hungumalwa, barabara yenye urefu wa kilomita 71. Katika bajeti iliyopita serikali ikatupangia kutujengea kilomita 10, hawajajenga hata milimita moja. Katika bajeti hii ndio sioni kabisa hata mwelekeo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda namna hii nchi yetu tutakuwa tunapendelea baadhi ya maeneo na kutelekeza baadhi ya maeneo. Tufike wakati tufahamu kwamba ili maendeleo yafaidishe watu wetu lazima kuwe kuna usawa kwenye ugawanaji wa keki ya taifa. Haiwezekani wenzetu wanabandua lami, sisi hatujui. Ukichukua mtoto wa Sumve ukamwambia neno lami hajui. Naposema hapa mnaweza mkawa hamnielewi kwa sababu ninyi wengi mna lami kwenu, lakini Sumve hatuna hata milimita moja ya lami baada ya miaka yote hii ya uhuru. Sasa tufike wakati tuweke mstari.
Na sisi sasa muda wetu umefika. Eleweni, Mheshimiwa Rais anataka watu wote wapate haki, watu wote wagawiwe keki hii kwa usawa. Twendeni mtugawie kwa usawa. Zipo barabara za muhimu sana kwenye utalii katika Serengeti ya Kusini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge Makini, jambo hili ni jambo ambalo haliwezi kuachwa liendelee hivi. Wengine tulioko kaskazini tunazungukwa na wilaya nyingi zenye lami na zingine ndio hizo ambazo ni bandika bandua. Imefika wakati wale ambao wanapata barabara za lami sasa, hata za zamani, wasimame tupate lami wengine ili na wao waweze kupata, na wale waliopata kupitia TANROADS wasipewe barabara nyingine kupitia TARURA mpaka Watanzania wengine tuwe tumepata lami. Tumeahidiwa, haitekelezwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Mheshimiwa Makini, taarifa hiyo unaipokea?
Taarifa naipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema kwamba tugawiwe kwa usawa, nafikiri tunatakiwa tufikie wakati tuelewane. Mheshimiwa Mwigulu, na wewe unatoka Iramba huko, angalau labda ninyi mmeungwa, lakini tuelewe kwamba watu wetu wanahitaji maendeleo. Tunapotaka kule utalii ukue Serengeti Kusini kote, mimi nilikuwa juzi Mwandoya, wananchi wanachukia tembo, wanachukia mbuga za wanyama kuliko kitu chochote, kwa sababu hawafaidiki nazo. Barabara za msingi zinazotakiwa kupeleka watalii waende mpaka Meatu, waende kwenye maeneo ya utalii ya Serengeti ya Kusini, zote ni za vumbi. Barabara inayotakiwa kutoka Mwanza ikaja ikapita Fulo, ikaenda ikapita Sumve, ikaenda ikapita Nyambiti, ikaenda Malya mpaka Maswa. Barabara hii imekuwa ni story na barabara ya kujaza ukurasa wa ilani, inaandikwa kila siku, haijengwi. Sasa tufike wakati jamani, kama alivyosema Mheshimiwa Ole Sendeka, waliopata wasimame. Mheshimiwa Waziri, angalia vizuri hii bajeti yako. Haiwezekani sisi watu wa Sumve tukawa tunakuja kukusindikiza humu. Tunasindikiza wengine wanawekewa rami, sisi tupo tu hapa tunapiga makofi. Wananchi wa Sumve wameniambia nisipige makofi kwenye mambo ya hivyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sitapiga makofi kwenye mambo ya hivyo. Haiwezekani sisi tukasindikiza watu, sisi tukabaki kuwa watazamaji wa lami za watu. Inafika wakati mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa historia mwaka 2000 kuna binti alikuwa anatusaidia nyumbani, mimi naenda Shinyanga nikapanda naye basi. Nilipofika eneo ambako kuna lami kwenye eneo la Mabuki pale, yule mtoto akaniambia, kaka, hivi kumbe barabara za huku zimewekewa simenti. Yaani haelewi lami na simenti, haelewi, anaonaga ndani. Sasa fikeni wakati muwakumbuke hawa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi ni ya kwetu sote, tunataka maendeleo. Msisitizo wangu, maendeleo na keki ya taifa tuigawane kwa usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.